Because I am in your presence now. I am free because I am in your presence. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence. I am free because I am free because I'm in your presence. I am free because I'm in your presence. I am free because I'm in your presence. I am free because I am free because I am free because I declare I am free because I am in your presence now. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate freedom, celebrate freedom, celebrate freedom, yeah. Celebrate freedom, yeah. Celebrate freedom, celebrate freedom, celebrate, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. Celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom, celebrate, celebrate freedom of Jesus. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence now. I am free because I am in your presence. I am free. I am free because I am free because I'm in your presence now. I am free because I am free. I am free because I'm in your presence. Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Watoto wa Jehova wedi, watoto wa Jehova wedi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Can you clap a hand to Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
One thing you need to believe,
Kitu kimoja ambacho unahitaji kukiamini
that Jesus Christ, he has set you free.
ni kwamba Yesu Kristo amekuweka huru.
Don't doubt his deliverance.
Usiwe na mashaka na ukombozi wake.
Don't doubt his power.
Usiwe na mashaka na nguvu yake.
It is not a man who was touching him.
Sio mwanadamu alikuwa anakugusa.
It is Jesus Christ, the one who is mighty to save,
Ni Yesu Kristo mwenye uwezo wa kuokoa, kuponya na kuokoa.
to heal, and to rescue. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Time to Testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Grace, natokea Tabata. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kunipa kibali cha kufika mahali hapa, kuabudu mahali hapa. Nilipata vita kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha nimeweza kufika mahali hapa. Nimemwona Mungu kwenye kipindi cha deliverance kwa sababu kwanza nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma sana. Lakini wakati wa deliverance mtumishi alipokuwa akizidi kuniombea, nilipata faraja pale alivyotamka neno kwamba Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Yaani nikawa zaidi anavyotamka vile nazidi kusikia amani ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu ananipenda sana. Yaani najivunia kusikia hivyo kwamba Mungu ananipenda sana kwa sababu katika yote ambayo ninapita bado Mungu ananipenda. Hata wakati nikichoka, nikikata tamaa, lakini kumbe bado Mungu ananipenda na ananiwazia mema. Kwa hiyo nimejisikia vizuri. Nimejisikia vizuri katika ibada ya leo. Namshukuru Mungu kupitia mtumishi wake. Naamini kitu ambacho Mungu alichofanya leo kwenye maisha yangu nitakuwa shuhuda. Amen. Kilichonipelekea kufika mahali hapa, nilikuwa naangalia kwenye mtandao wa kijamii Facebook. Kuanzia wiki iliyoisha nilikuwa naona matangazo ya kwamba tarehe 19 na tarehe 20 kutakuwa na ibada ya deliverance, uponyaji. Kwa hiyo nilikuwa natamani kufika, ingawa ilikuwa ni changamoto kufika kutokana na uchumi, lakini namshukuru Mungu amefanya njia nikaweza kufika, kwa sababu unajua Mungu alikuwa na kusudi lake na ndio maana nikafika hapa na nimemwona Mungu akinifungua. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika hilo kwa sababu ameniwezesha kufika na amenifungua. Naamini kupitia mtumishi wake alivyonigusa mimi, amegusa familia yangu na amegusa kila kitu ambacho kinanisumbua, na zaidi amegusa hatima ya maisha yangu na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Asante, namshukuru Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.